Nimemsikia katibu mkuu wa Chama cha Maendeleo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Bwana John Mnyika akitoa msimamo kwamba tunatakiwa tuanze katiba alafu tufate elimu. Mimi ninachoona ni kwamba kwanza amekurupuka. Yaani katika ile klipu yake mwenyewe anazungumza kwamba chama hakijakaa, yani kamati kuu ya chama chake hakijakaa na kujadili jambo hili kwa upana sana. Lakini chama ambacho hakijakaa au katibu mkuu ambaye hawajakaa kwenye kikao tayari anatoa msimamo. Tafsiri yake ni kwamba chama chenyewe tunakiita chama cha demokrasia hakijafata utaratibu wa kidemokrasia wa kukaa na kujadili na kufikia maamuzi ya pamoja. Na hili ndilo alolisema Mheshimiwa Rais kwamba tuna utofauti sana, tuna utofauti wa maumbile. Tunafanana maumbile lakini tuna tofauti ya maumbo. Na maumbo ni aina nyingi, hata maumbo ya ufahamu. Naonekana ni wazi kabisa bado kuna shida ya ufahamu kwa viongozi haswa wa vyama vya upinzani juu ya swala la mchakato wa katiba na tija yake kwa taifa kwa ujumla. Zaidi ni kusukuma watu au kuwaburuza watu. Hatuwezi tukawa tunaendelea na kitu ambacho kilisimama miaka 8 nyuma tuendelee nacho hivyo hivyo. Mzee John Cheyo anasema tutoe tu karatasi tuingize hivyo. Hatuwezi tukafanya mambo kitoto au kwa namna hiyo zaidi. Inabidi watu waijue, watu wajadili, walijue kwa upana kama Mheshimiwa Rais alivyosema, alafu ndio twende mbele katika swala hili.